Sarah Weber ni Mmarekani ambaye ameishi Kenya kwa zaidi ya miaka 5. Tunakutana naye katika mkahawa huu ambapo amejumuika na Wamarekani wengine wanaoishi nchini Kenya kufuatilia matokeo ya uchaguzi nyumbani.
The mood is quite somber. I think we were all hoping for a much stronger show.
Hali ni ya huzuni sana, na sote tulitarajia onyesho kali zaidi, hasa kwa wafuasi wa Harris, na haionekani kama ni kwa niaba yetu kwa sasa, na ninadhani ngumu sana, inakatisha tamaa.
Weber anasema ana wasiwasi kuhusu uamuzi wa Wamarekani wenzake katika uchaguzi huu, kwani utakuwa na mchango mkubwa kwenye uhusiano wa taifa hilo na mataifa mengine ulimwenguni.
It's definitely concerning.
Hakika ni kuhusu kile kinachoweza kutokea, lakini tunaendelea kutazama na kusubiri.
Kauli ni sawa kwa Eileen Wallace na Jeff Scorn. Wawili hao wanasema kilichosalia sasa ni pande zote mbili kushirikiana kufanikisha Marekani itakayojumuisha na kuwahudumia wote bila ya kuzingatia misingi ya dini au rangi.
Perhaps her coming in so late went wrong.
Labda ujio wa kuchelewa uliharibu hali, ila kuna kundi kubwa ya Wamarekani ambao wanashikilia kauli, mimi ni Mkristo, kwa hivyo lazima nimpigie kura kwa sababu anapinga utoaji wa mimba. Sijui mtu yoyote atakuwa nyuma ya hilo, kwa sababu katika amri zetu ni kumpenda jirani yetu, naye haonyeshi hisia zozote hizo.
One of our commandments is to love thy neighbor, and he does not display any of that sentiment.
I'm not happy with the direction that Trump has.
Sijafurahishwa na mwelekeo ambao Trump amesema anataka kuipeleka nchi. Ana mazungumzo makubwa, tuwaondoe wahamiaji halali na haramu, watu milioni 20, ataharibu uchumi wa Marekani.
Will destroy the American economy.
Thomas Wallace, Mmarekani anayeishi nchini Kenya na ambaye pia ni naibu mwenyekiti chama cha wanademokrat wanaoishi nchini Kenya, anasema japo demokrasia imedumishwa kupitia ushindi huu, anahisi Marekani imegawanyika kwa kiwango kikubwa.
Demokrasia ilifanyika kwa nguvu, mchakato wa Marekani umedhihirika kwa kasi, na nadhani hilo ndilo jambo la muhimu kwangu. Ndiyo, mgombea aliyekuwa nikimuunga mkono hakushinda kura zote za uchaguzi kutangazwa rais, lakini uchaguzi ulifanyika katika mchakato wa amani na kidemokrasia.
Ima wanapinga au kuunga matokeo ya uchaguzi wa urais mwaka 2024, Wamarekani wanaoishi nchini Kenya tuliozungumza nao wanasema matokeo ya uchaguzi huo ni dhihirisho la ukomavu wa demokrasia nchini humo. Nikiripotia VOA kutoka Nairobi, Kenya, mimi ni Zainab Said.